Namsalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Bishop Joseph Jakaiti katika kanisa la Power Pentecostal Healing Church Across the World. Niko katika mji wa Githurai, Nairobi. Na siku ya leo niko mbele zenu ili kuwaletea Injili popote ulipo, ukapate kupokea neno la Mungu na ambalo litakusaidia wewe na mimi hata wakati huu ambapo tunayo janga hili la korona ambalo limetuumiza katika dunia nzima. Sasa hivi watu wengi wanaumia, watu wengi hawapokei yale ambayo walikuwa wamezoea kupokea. Lakini nimekuja kwako nyumbani, ikiwa uko ofisini, ukiwa uko njiani, mahala popote ulipo, ninataka nishiriki na wewe katika neno la Mungu, na najua ya kwamba kuna jambo ambalo litakusaidia. Kwa hivyo kabla tujaingia katika neno, ninataka tukaweze kuomba pamoja. Baba, katika jina la Yesu na kushukuru Bwana kwa ajili ya mtazamaji huyu na mkabidhi mikononi mwako. Naomba Bwana, tunapoenda kushiriki katika neno hili, naomba Mungu ukatuwezeshe tukapatane katika roho na katika neno lako na katika imani yako takatifu. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya upendo wako, ukamguze huyu mtu Bwana kwa uwezo wako na kwa nguvu zako. Asante Yesu kwa maana kwamba unatenda, wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu uliye mwema. Asante Bwana katika neno hili linapoinuliwa, likawe neno la baraka, neno la ushindi. Kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, ninataka leo tuweze kushiriki katika neno ambalo linazungumza kwa ajili ya ghadhabu na mapigo, ghadhabu la Mungu na mapigo. Ninajua ya kwamba wakati huu watu wengi wanaumia, wanaugua, wengine ni wagonjwa kwa ajili ya ugonjwa huu wa korona. Lakini ninataka nikushauri ya kwamba kuna hali ambayo Mungu ametupatia nafasi ya kwamba tukaweze kutoka katika shida hili, na ndiposa nataka tushiriki katika neno katika kitabu cha Hesabu mlango wa 25 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 7, na nitasoma katika Kiingereza kwa sababu ili tuweze kupatana kwa pamoja. Biblia linasema kwamba Numbers chapter number 25 verse 1 to verse 8. Biblia inasema while the Israelites were camped at Acacia Grove, some of the men defiled themselves by having sexual relations with the local Moabite women. The women invited them to attend sacrifices to their gods. So the Israelites feasted with them and worshipped the gods of Moab. In this way, Israel joined in the worship of Baal of Peor, causing the Lord's anger to blaze against his people. The Lord issued the following command to Moses: "Seize all the ringleaders and execute them before the Lord in broad daylight, so his fierce anger will turn away from the people of Israel." So Moses ordered the Israelite judges, "Each of you must put to death the men under your authority who have joined in worshiping Baal of Peor." Just then, one of the Israelite men brought a Midianite woman into his tent, right before the eyes of Moses and all the people, as everyone was weeping at the entrance of the tabernacle. When Phinehas, son of Eleazar and the grandson of Aaron, the priest, saw this, he jumped up and left the assembly. He took a spear and rushed after the man into his tent. Phinehas thrust the spear all the way through the man's body and into the woman's stomach. So the plague against the Israelites was stopped. But not before 24,000 people had died. Ninataka mpendwa, mahali ambapo uliko, ninanena kwa ajili ya ghadhabu ya Mungu na mapigo inapoachiliwa katika ulimwengu.
Wakati huu ambapo tunaposoma ni wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa kule safarini ya kwenda kwenye nchi ya ahadi, na walipokuwa katika kambi yao karibu na nchi ya Moabu, tunakumbuka ya kwamba hapo ndipo mahali kulitokea nabii mmoja ambaye alikuwa ametumwa kuwalaani ambaye anaitwa Baali. Na Baali aliposhindwa kuwalaani, alitafuta mbinu ya kuja kuweza kuwatega wana wa Israeli. Na wakati huo ndipo akafanya njama ya kuja kuwaingiza katika dhambi ili ndiposa wakaweze kukosana na Mungu. Hapo ndipo akaweza kuwaingiza katika ibada ya miungu ya Baal na hata katika hali ya kushiriki katika hali ya kuwa na uhusiano wa kimapenzi na wanawake wa Moabu. Hili jambo halikuweza kumfurahisha Mungu. Na Mungu wakati ambapo alipoona haya na aliweza kukasirika, aka